Jina naitwa Hussein Ramadhani Ali.
Mhm.
Mimi ni mchezaji ambaye bado sijapata nafasi katika ngazi za juu. Nilichokuwa nakiomba kwa wadau wa soka, walimu pamoja na makocha, kwa mimi napatikana, naishi pale Mburahati. Kama kuna mtu atakuwa ananihitaji akiwa tayari, napatikana kwa namba za simu 0685936362. Hizo ni namba za Airtel, na kwa namba za Tigo ni 0655974242. Mchezo wa leo Yanga, approach atakaoingia nao mwalimu ni kuweza kushinda mchezo wa leo. Nadhani ni muhimu sana kwa Yanga kushinda ili kuweza kufika zile pointi ambazo zinaweza zikamweka sehemu nzuri.
Mm.
Kizingatia kundi, anaongoza kundi ni Monastir akiwa ameshinda michezo yake mitatu, akiwa amesale mmoja, ina maana nafasi zilizobakia yoyote ana uwezo wa kwenda hatua inayofuata. Leo Yanga kikubwa anachotakiwa kukifanya ni kuweza tu kucheza kwa kutafuta ushindi.
Mhm.
Kutafuta ushindi kutokana mchezo wa leo ni mchezo unahitaji sana matokeo ya pointi tatu zote. Sio mchezo wa kutafuta sare, ni mchezo ambao unahitaji upate pointi zote walivyofanya jana Simba, kwa sababu akishinda leo anajiweka katika nafasi nzuri na anakuwa na alama ambazo anakuwa na haueni au anakuwa na nafasi ya kwenda kucheza hatua inayofuata.
Mhm. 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 Kwa hiyo leo unaona anakufa mtu jitu.
Leo kutokana na mechi jinsi ilivyo, kuna uwezekano mkubwa Yanga kushinda.
Mm. Mhm.
Kuna uwezekano mkubwa Yanga kushinda kutokana hata na mechi ya walipokutana mechi ya kwanza kule Mali, ni kwamba uliona kabisa jinsi timu ilivyokuwa inacheza na kutafuta nafasi na nafasi ambazo walizitengeneza ni naweza nikasema ni bahati tu katika mpira walikuwa hawajaipata, wakapata nafasi moja na Bamako aliweza kurudisha goli dakika za mwisho.
Mm.
Ila kiukweli kwa leo Yanga na advantage kubwa ya kushinda kutokana hata mchezo dhidi ya TP Mazembe alionyesha hali ya kupambana na kuweza kupata ushindi.
Nimesikia kwamba umewahi kucheza ligi. Umecheza ligi ipi na mkoa upi?
Mimi nimecheza ligi daraja la pili ngazi ya mkoa kwa Tanga, pia nilicheza ngazi ya mkoa Morogoro.
Mhm.
Vile vile nilipata nafasi, nilicheza Ndondo Cup, mashindano ya Ndondo Cup mwaka 2020 nikiwa na timu ya Global Winner inayotokea pale Banana Ukonga.
Mm.
Ila kwa sasa hivi natafuta nafasi, natafuta mtu ambaye anaweza akanisaidia kunishika mkono kufikia malengo yangu.
Na unacheza namba ngapi?
Mimi ni mchezaji ninao uwezo wa kucheza takribani position tatu uwanjani, kucheza namba 4, beki namba 5 pamoja na kiungo.
Mhm. Kwa hiyo unawaambia nini walimu wa soka pengine na wadau wa soka wanaokutazama wenye timu zao?
Wanachowaomba ni kwamba wadau wa soka, walimu pamoja na makocha wawezi kutuangalia na sisi ambao tuko ngazi za chini.
Nipo na shabiki wa Simba ambayo ilichukua ushindi jana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa William Elias. Ushindi wa jana sisi tunafurahia kwa kupata pointi tatu muhimu ya kutuendeleza mbele.
Mhm.
Leo watu wa Yanga nao naomba wapate ushindi ili tuweze kusonga mbele wote.
Mhm.
Sisi wote ni Watanzania, kwa hiyo hatuwezi kuwaombea wafungwe. Na sisi tunaomba wapate pointi tatu ili tuzidi kwenda wote.
Mm.
Kila mtu ana yake maneno ya kusema, sio kila mtu ana nini, kila na ushabiki wake.
Mm. Mhm.
Mimi naombea wapate pointi tatu muhimu.
Lakini